Na kichwa sana, anahitaji msaada wa kinabii.
Lakini Yesu anafungua nguvu za giza zilizokuwa zimewekezwa kwenye maisha yake. I command you
Out. Toka. Funguka. Jesus, Jesus. Ninauvuja uchawi usiwepo tena. Finish. Funguliwa kabisa.
Mtu wa Mungu, mtoto huyo anasumbuliwa na tumbo na akili shuleni hana, anasema hata kujua kusoma afahamu, anahitaji msaada wa kinabii.
Mwangalie, usimwombee, usimwombee yule asikii lambana, usimwombee, mwambie umeamriwa neno moja tu basi natosha. Yesu hana mambo mengi, amri moja tu. Binti, usiogope, ni nguvu za giza. Nitakapokuambia usimwache Yesu, muishie Yesu. Baba, vijana wadogo hawa kutana nao, wewe uliyechukua nyota yake, ninaharibu nguvu yako, toa ulichokiweka kama jiwe ndani ya kichwa, na mkataba wote ninaufuta kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Amen. Tayari amefunguliwa. Haraka tumalize.
Mtu wa Mungu
Mtu wa Mungu nabii, kuna ushuhuda juu ya mtoto huyu.
Ndio.
Anasema kwamba alikuwa anasikia maumivu sehemu za siri na alikuwa anasikia.
Yule mwanamke wa kwanza yuko wapi? Haya, aje ashuhudie naye.
anasumbuliwa, anasema na madonda ya pia anamuondoka wake, anasema.
Madonda. Achama mdomo.
Mtu wa Mungu nabii, mtoto huyu anasema alikuwa anasikia muwasho mkali sehemu za siri na alikuwa anasikia maumivu, ila tu baada ya maombezi anasema amepona kabisa, anaweza kumshukuru Yesu.
Tayari umepona. Acha. Haya, nenda. Umepona. Haya, nenda, nenda.